Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Ground vile kunaonekana haswa kwa wabunge wale ambao waliunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, ground imekataa, imekuwa hostile for them. Na kufikia sasa baadhi ya wabunge waliounga mkono mswada wa kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua wameanza kutoa siri na kusema ukweli peupe mbele ya wananchi. Wameanza kugeukia Rais wa Kenya William Ruto. Ndio, rais hajazungumza chochote kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, ila tu tunaona kwa vitendo. Maana hata Waswahili walisema ya kwamba mwenye anaendelea kujitenga, yaani akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo, kwa sababu rais mwenyewe angehudhuria mkutano wa kanisa kule Embu na Rigathi Gachagua, lakini sasa akaenda kwingine. Yaani vitendo ni ishara tosha kwamba hawapo pamoja. Sasa wabunge wameanza kusema ukweli halisi wa mambo. Ndio maana nikasema kung'atuliwa mamlakani ama pendekezo la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ni pendekezo ambalo liliweza kupata uungwaji mkono kupitia siasa zile ambazo zinaendeshwa katika taifa letu la Kenya. Ni kipi hiki najaribu kukizungumza? Kuna mbunge amesema wazi vile anadai kwamba waliweza kudanganywa na Rais William Ruto ikiwa watafaulu kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, nani atakabidhiwa nafasi ya kuwa naibu rais. Sasa kabla nikuelezeni mbunge yupi na ni kipi hiki ambacho amekisema, naomba tu nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu, mubarikiwe. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa upendo, kwa heshima, ukaweze kusubscribe. Kuna kitute hapa chini, bonyeza. Ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu nacho ukaweze kuponyeza. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, na usisahau kutupea a like ili tuendelee kufahamisha wengine wale ambao itakuwa ngumu kupata kanda hii. Karibu ili nikueleze kwa kina. Mbunge wa eneo bunge la Central Imenti, yaani kwa Kiswahili ni Imenti ya Kati, kwa jina Kirima Nguchine, amejitokeza baada ya kuonekana ground imekuwa finyu kwake. Akasema hivi, nataka kusoma kile ambacho aliweza kukisema yeye mwenyewe. Anadaiwa kusema hivi: "Ruto convinced us to impeach Gachagua with a promise that CS Kindiki would take the seat. However, after impeachment, he has changed the tune." Hii inamaanisha nini? Kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, yaani ni jambo ambalo lilikuwa la kisiasa. Baadhi ya wabunge akiwemo huyu kwa jina Kirima anasema ya kwamba, unajua sasa Mlima Kenya ni kama imeonekana si Mlima Kenya, imekuwa divided east and west, yaani magharibi na mashariki. Sasa hawa wa east wameambiwa, ama inadaiwa waliambiwa kwamba Kindiki atachukua hiyo nafasi, yaani wakalazimika kuunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, kumaanisha mambo ya ukosefu ama kukiuka sheria ama katiba, eti Rigathi Gachagua alikiuka, maybe si mambo ambayo yalisababisha kung'atuliwa kwake afisini. Ni siasa ambayo inaendeshwa katika kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Na niliona Gachagua yeye mwenyewe akisema, sisi tunaamini Mungu ndiye ataenda kututetea. Na mimi siungi mkono eti namsupport Rigathi Gachagua.
Sijasema hivyo. Ni vile tu, tunaona kwa mtazamo wetu tukiangalia yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kisiasa. Gachagua namba 2, vile ninaona ni kiongozi ambaye hajaunda uhusiano mzuri kwa wabunge. Angekuwa na uhusiano mzuri, wabunge wangedinda kumung'atua mamlakani wakati mswada ulifikishwa katika bunge la kitaifa. Wengine wangekataa waseme haiwezekani. Namba 3, huenda kuna wabunge waliweza kupiga kura kumung'atua mamlakani Rigathi Gachagua, na wengi wao huenda hawakusoma mashitaka yale ambayo Rigathi Gachagua alishitakiwa, hawakupitia waelewe ni kipi ambacho kinasababisha Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani. Wengi wao maybe waliambiwa enda muhakikishe kwamba Rigathi Gachagua ametolewa mamlakani, wakaenda wakapiga kura. Sasa viongozi wale ambao mumechaguliwa kutoka sehemu mbalimbali ili kutuwakilisha katika bunge la kitaifa, sasa fuata sheria na chochote ambacho kile kinapitishwa muwe munapitia ili kuelewa kwa undani. Tuepe kutoka maneno ambayo yanatuletea picha ambayo si ya kiheshima kama wabunge. Lakini siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi ndio tutaenda kujua ukweli halisi wa mambo, kwa sababu kule seneti watapeleka ushahidi wa kutosha kueleza wazi kwa kila dai ambalo Gachagua anashitakiwa nalo, ikiwa alifanya kosa ama hakufanya kosa. Seneti unaenda with evidence. Kisha baadaye ikifika wakati wa kupiga kura, watakuwa wanaangalia vile ushahidi ulitolewa. Maseneta sasa hivi ni kama majaji, wanaenda kufuata sheria kuhakikisha kwamba kila mmoja amepata haki. Lakini niliona vile Oscar Sudi anasema, nilimfuatilia. Gachagua kurudi serikalini ni jambo ambalo ni kizungumkuti kwake. Yaani tunasema sio eti tunajua, lakini vile kunaonekana Rigathi Gachagua is going home. Na Wakenya wengi wamekuwa wakisema kama Gachagua anaenda Mlima Kenya, sisi hatupo kwa serikali. Hayo ndio yanaendelea sasa hivi katika taifa letu la Kenya. Lakini wabunge wengi wanaendelea kujitokeza na kusema kile ambacho kiliendelea katika bunge la kitaifa. Haya ni machache tu ambayo tumeyapokea. Kuna mengine ambayo yatakuja baadaye. Sasa ukweli tutaelezwa na kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika bunge la kitaifa. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama na hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza next, na you can share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye for now.